Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap. Hii hapa ni ulimwengu wa siasa, na kama kawaida recap huwa inakupa nafasi nzuri sana ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba unifanyie kitu kimoja tu, nipe location yako, niambie unanitazama kutoka nchi gani, kwa wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. And kwa sababu niliamua staki kuwapa watu kazi ngumu, kama ni Marekani nipe tu +1. Siku hizi kuna codes za nchi tatu ambazo nimezikamata vizuri. So Marekani najuaga ni +1. Ile Australia ni plus siti, plus 91 ama 61. I think ni plus 61 jamani. Kama nakosea utaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Then kuna Germany plus 49 kama sikosei. Then na sehemu zingine pia. So pole pole tunaendelea kujifunza, au sio? But again kwa wale ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka hapa nyumbani, itakuwa rahisi kama tutacheza na numbers za county, kwa sababu najua kusema Kakamega sometimes inaweza ikawa ndefu kidogo ama hata Nairobi. So 047 ni rahisi, si ndio? 047, then Mombasa 001, then inakuwa rahisi, tunajua huu ni mtu fulani, afu mimi niumize akili kujua basi atakuwa anatazama kutoka sehemu fulani, then kila kitu kinakaa vizuri tu. Afu kina kitu kimoja tu nakuomba jamani, like the video. Ukilike the video utakuwa umeni support sana, and asante kiukweli. Yeyote ambaye tayari amesha like the video, asante sana kwa support yako. Wale wa kusubscribe, hakikisheni mnafanya hivyo, ndio nikiachia video mnakuwa watu wa kwanza kwanza kuzipata hizi taarifa. Then kuna wale wa kushare, wale huwa tunakutana nao mwisho wa video. Jamani, hii video watu walikuwa wanaisubiri sana, so tusipoteze muda. Busia, kulikuwa na ina jina, hatutaki kusema rally tu, vitu viende na jina sasa. Vitu viende na nini? Vitu viende na jina. Kwani Linda Mwananchi something. Linda Mwananchi tour. Iko wapi? Mbona kama inanipotelea, sitaki kusema kitu ehe, nimeipata. Linda Mwananchi tour. So kwa Linda Mwananchi tour nina vitu vingi sana ambavyo nataka kuzungumzia. But again niruhusu nianze na wale ambao wana doubt. So of course kuna mtu ameiona hiyo rally ilivyokuwa, maybe zile clips za hapa na pale, and ana maoni yake. And of course, yani hakuna kitu kizuri dunia hii kinaweza kikakosa kitu kibaya cha kuzungumzia. Umenipata? Lazima watu wataongea. So kuna watu ambao wanaidoubt, ndio nataka nianze nao. Kwa mfano, kuna mtu aliandika hapa kwamba mchezo ya town, Busia has 9 elected leaders and 35 elected MCAs, 7 MPs, 1 senator, 1 women rep. How many attended? Only Oundo the Samia MP. How many MCAs? 0. No single MCA representatives from the ground. How many Teso leaders? 0. No single Teso leader from Busia. Even retired Ojaamong. Sifuna amejaza MPs from Kisii and Ukambani to come to Linda ground in Busia. Alafu to cover shame analeta Nuru Okanga, a Form 1 student, as mtu wa ground. Nuru Okanga anaweza convince mtu from Busia kufanya kitu kweli? When we tell you that the Edwin Sifuna guy together with Babu Owino ni watu wa kelele Nairobi and cannot influence any a single MCA outside Nairobi, you think we are joking. Kama they cannot even influence one elected MCA kulinda ground, ni ground gani wanaongelelea? Sikilizeni bwana, sikilizeni. Najua sio kila mtu atapenda kilichotokea Busia, but mimi wacha nikwambie, mimi binafsi mimi nimeifuatilia A to Z ilivyokuwa. And I can tell you wengi hawakutarajia itakuwa hivyo. Yes, wengi waga wana hiyo kwenye vichwa vyao kwamba hawa watu wanapendwa na wananchi, but wanaweza wakapiga main ODM kwenye hizi zones za ODM. Ndo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Trust me, reception ilikuwa poa, ilikuwa nzuri, hata nyie wenyewe mliona, au sio? Yani kitu kama kizuri kizuri, na tujifunze kukubali vitu vingine kama kizuri kizuri. Lakini sasa hii point ya oh, kuna viongozi hawakuwa, ndugu zanguni, mi kuna wakati hapa nilisema Idadi ya viongozi kwenye kundi fulani isikudanganye au isikufanye uone kama ndo nguvu yao. Siku hizi I don't know the reason why watu wanachukulia idadi ya viongozi kwenye group au kwenye chama au kwenye coalition eti ndo ukubwa. Umeelewa? Eti ndo kusikilizwa, eti ndo ukubwa na nini na vitu kama hivyo. I don't think kama inataka kwa hivyo. Not even I don't think. You know the truth ambayo ipo hapa ni kwamba jamani, kama wananchi wako vizuri, that's it. Whether uko mtu mmoja, yani heri hata uwe mtu mmoja au hata muwe wawili, lakini wananchi wanapenda mnachokisema, mnachokifanya, sehemu ambapo mnaelekea. There is no, so long as people are just okay, that's it. Umenipata eh? Hii story ya kuchochana si group na wengine wengi hawapendi, hiyo ni viongozi ndugu zangu. Mwisho wa siku hawa viongozi ambao wanasemekana sio hawakuwa, wanachaguliwa na watu na vitu vinabadilika. Na sasa hivi kuna viongozi wengi tu ambao walichaguliwa wananchi hawawataki. Honestly speaking, nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa mtu ambaye ana point kama hii, kama kuna mtu bado anaamini point kama hii inafanya kazi sasa hivi kwa era hii, mimi naamini hii ni era nyingine. Si juzi hapa walikuwa wanapitisha finance bill, Wakenya si walikataa? Inamaanisha Wakenya walikuwa wanakubali hawa watu wapitishe finance bill. Wakenya walikataa, but at the end of the day walipitisha. So walipopitisha hapo ndo walikuja kukosana na wananchi. Does it mean eti kwa sababu walikuwa wengi, majority walikuwa wanasema yes, sasa wananchi nao wakuwe vizuri, wakuwe it's okay? I don't think. Haitakiwi kuwa hivyo. So mimi kwa upande wangu naweza nikakwambia, yani vitu vinabadilika. Viongozi wacha hata wakuwe watano, na ni watano ambao wananchi wanawapenda. In fact ina advantages kuliko hata disadvantages, kwa sababu wakiwa hata wengi hivyo vikundi vikundi, ndo unakutaga watu wanaanza kung'ang'ania nafasi, watu wanaanza kufocus kwa hizo tenders, watu wanaanza kufocus kwa hizo kazi, sio ambayo mwananchi anafanyiwa, lakini kazi in terms of napata nini kama kiongozi, sio kama unanielewa. So ina advantage ambayo ni kubwa sana, na mwisho wa siku ni mwananchi anatakiwa kuangaliwa. So sikilizeni vizuri, ni era ambayo kama mwananchi yuko vizuri, haijalishi huyo kiongozi wake ni viongozi wangapi wako nyuma yake. I hope hiyo point nimeweka vizuri sana. So number 2, utofauti lazima ionekane na ilionekana, and ndo kitu cha pili ambacho nataka kuzungumzia. ODM broad based branch wamekuwa wakifanya mikutano, and akina Sifuna wamefanya moja tu Busia, na mmeona namna ambavyo imelipuka, imekuwa kubwa zaidi. Sasa leo nataka nikupe utofauti wa rally ambazo zinapangwa au mikutano ambazo zinapangwa na mikutano ambazo ni zile, wacha niseme zile mikutano za baba. So mikutano za baba waga zinakaa vipi? Kitu cha kwanza, waga matangazo inatolewa mapema siku mbili siku tatu tu event. Then kitu cha pili, angalia reception, au sio? Ehe, angalia reception vizuri sana, reception one vipi? Then kitu cha tatu, angalia energy, huaga top kabisa. Piga serikali, tetea mwananchi, tupa uoga kando, make sure kila kitu kimenyooshwa, hakuna cha uongo, hakuna cha nini, vitu vinanyooka vizuri sana. Kitu cha nne, reaction za waliohudhuria, namna ambavyo wana react wakati wale viongozi wanazungumza. Then kitu cha tano huaga ni after rally reactions, vitu ambavyo watu wanazungumzia baada ya mkutano. Ndugu yangu, hiyo show ambao walifanya Busia, akina Sifuna, Babu, Onyonka, nani wote wale ambao walikuwepo pale, ile show ilikuwa kubwa, tusidanganyane. Wenye wivu tu, yani sijui mtafanya nini, lakini ile show ilikuwa kubwa, watu waliipenda na nyewe wenyewe mlikuwa mnaona. Kuna vitu nilikuwa naviona hivi alafu nakumbuka baba. Ile reception kwanza ilikuwa noma. Nyie mliona reception? Nyie mlikuwa wenyewe mnajua vizuri reception namna ambavyo baba alikuwa anapokea na reception ambayo ilikuwa Busia. Sawa, inaweza ikawa haijatoshana. Umepata eh? Lakini kuna zile dalili za ubaba ndani ya wale ambao walikuwa Busia. Sio kama hawa wengine. Hawa wengine, let me tell you, ukishaona tent kama hii, ukishaona uniform too much ukishaona uniform nyingi, jua tu imepangwa.
Alafu sio kupangwa wewe unavyofikiria. Sawa, kila kitu kinapangwa, lakini sasa hii ya kupanga mpaka watu wananunuliwa sijui ma t-shirt sijui makofia ni branding, sijakataa, lakini inaonekanaga forced kidogo, yaani vitu vya kulazimisha lazimisha, watu wanalipwa, afu crowd ya kulipwa mara nyingi sio kama crowd ile ambayo mlikuwa mnaiona Busia. And you can imagine hiyo ni Busia. Sasa siku ambayo watakuja hapa Nairobi itakuwaje? Siku ambayo wataenda Western, I mean, Kakamega itakuwaje? Siku ambayo wataingia Kisumu pale itakuwaje? Eh? So wakubali, akina Wanga inabidi wakubali, like ilikuwa noma. Eh, ilikuwa noma. ODM one term branch Kisumu, I mean, Busia border, ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa. Yani wakatae wakubali, ilikuwa kubwa sana. So nyie wenyewe mmeonyesha wao pia two term ODM branch wamekuwa wakifanya mikutano, lakini mikutano zao za kulazimishwa, hakuna shangwe kama ile. In fact watu wa ODM ni kama damu lilishazoea tu, yani viongozi wetu sisi waga tunatetea tu wananchi. And ukiwaambia hivyo ndo ODM ilitengenezwa, waga wanakataa. Sasa unakataa nini vitu ambavyo vinaonekana wazi? Wewe unataka kukataa kwa sababu gani? So nimekwambia issue ya reception, energy ya viongozi pale, then na reaction za waliokuwepo pale, yani wale ambao walihudhuria. Alafu sasa ndo nitakuja kwa after rally reaction. So nitazungumzia rally kwa ujumla, but kwa sasa hivi nataka uvione hivyo vitu vingapi? Vitu vitatu. Reception, energy ya viongozi pale na reaction ya waliohudhuria, kwa sababu nimetengeneza hivyo viclip nikaviweka sehemu moja. Nataka usikilize Babu, sikiliza Sifuna, sikiliza Onyonka, sikiliza watu vizuri, alafu angalia reactions za watu, alafu piga flashback, angalia baba alivyokuwa anafanya rally, baba alivyokuwa anafanya mkutano na watu. Utaona kuna kitu kama kinaingiana hivi, ndugu yangu, tusidanganyane. Utaona kuna kitu kinaingiana, alafu ndo tuendelee tuizungumzie kiundani. Kunradhi.
Aya. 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 Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Vijana tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Wewe ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Walikuwa wanatuuzia uoga, wanaweka vita, wanasema hatuwezi fika hapa, lakini hayawi hayawi, tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Vijana wetu ambao wako hapa, wakati wowote, saa ya kampeni ni vijana, saa ya kurushia watu mawe ni vijana, saa ya kuwekea watu posters, saa ya kushikwa na polisi, saa ya kukula ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu ni Babu kwa sababu bila Babu, bila Babu, babu. Na tunasema baada ya baba, baada ya baba. Kwa ajili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Wakienda State House kufanya usherati huko, vijana wako wapi? Wakienda kuchukua pesa, wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni, kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa. 2007 ODM ilishinda uchaguzi ya urais.
Ilishinda haikushinda? 2013 ODM ilishinda haikushinda? 2017 ODM ilishinda haikushinda? 2022 ODM ilishinda haikushinda? Kisha saa hizi tunaambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanasema tu wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ya hiyo tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elder wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tunasema ni Babu kwa saa, bila Babu taa.
Jambo la pili, wanatuambia raundi hii hawawezi enda maandamano. Wacheni niwaulize wananchi wa Busia, nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilifukuza wazungu hapa Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Gen Z aende, nini ilifanya Ruto akimbie kwenda kutafuta Raila?
Nini ilifanya Ruto akimbie kutafuta Raila? Nini imepatia Mbadi kazi? Nini imepatia Wandayi kazi? Nini imepatia Oparanya kazi? Nini imepatia washenzi kazi? Maandamano mzuri mbaya? Maandamano mzuri mbaya? Nione kwa mkono wale wanasema tutaenda maandamano. Haya, jambo la tatu. Jambo la tatu, hapa Busia town hakuna kazi. Kijana anaweza penda sana afe kwa sababu kijana hana pesa. Kijana anaweza penda sana afe, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Hapa Busia kuna mahali inaitwa Jobless Corner. Vijana wa Jobless Corner wako wapi? Nione kwa mkono.
Niko njaa, hata siwezi karanga.
Kisha tunaambiwa na serikali ya kwamba wakichukua kiti, walituambia 2022, wakichukua kiti, kijana ambaye ako Jobless Corner atapewa kazi. Wangapi wamepewa kazi? Wangapi wamepewa kazi? Tukaambiwa mama mboga atatoka kwenye kiosk akuwe na supermarket. Wangapi wana supermarket? Wangapi wana supermarket? Tukaambiwa yule mzee wetu ambaye ako kwenye bodaboda atawacha kuendesha bodaboda, atakuwa na matatu. Wangapi wana matatu? Wangapi wana matatu? Serikali bandia sio bandia? Serikali bure sio bure? Serikali ya usherati sio usherati? La mwisho,
sisi tunasema hivi, sisi tunasema hivi, saa hizi gharama ya maisha iko wapi? Gharama ya hii maisha iko wapi? Kijana hana kazi, mama anaamka asubuhi anauza mboga, arudi na pesa nyumbani, kwa sababu hiyo pesa haitoshi kodi ya nyumba, hiyo pesa haitoshi school fees, hiyo pesa haitoshi chakula kwa nyumba. Baba anatoka asubuhi anaenda kwenye jua kali, kijana anaenda kwenye bodaboda, kijana anaenda kwenye mjengo, anarudi nyumbani hakuna nini. Alafu unasema serikali ni mzuri. Serikali mzuri ama mbaya? Serikali mzuri ama mbaya? La mwisho, 2027, 2027, 2027, we will have a revolution. We will have a revolution. A revolution of ideas, a revolution of courage, a revolution of youthful people, a revolution of jobs, a revolution ya kufukuza Ruto kutoka wapi? La mwisho kabisa, hii chama cha ODM, wale wadozi ambao wako juu, tunawaonya. Sisi sio waoga, sisi sio watoto, sisi sio washenzi, sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe.
Asante.
Baba Raila Amolo Odinga alisema hatutaki viti, tunataka wananchi wapate haki zao, wale ambao hawana kazi, na tuangalie hali ya uchumi kabla yoyote kudhubutu kutafuta kazi. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA kamwe, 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 kamwe. Wangapi Busia wamesema hawatawe? Hawatawe, hawatawe, hawatawe. Na mimi nataka niseme hapa Busia, katibu mkuu wa chama cha ODM ambao aliwachiliwa na baba ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Mwisho, ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. Hakuna mtu, hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndo lazima itengeze serikali, na ODM lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali tuwe na presidential? Tulipokuwa njiani, kuna watu walisema ya kwamba hatuwezi kuingia Busia. Tumeingia Busia ama hatujaingia Busia? Busia oye! Busia oye!
Iko mtu mwingine alitisha sisi akasema hatutakuja Busia. Tumefika Busia ama hatujafika? Semeni shetani ashindwe. Mimi nataka kusema leo kwamba ODM ya ukweli ni hii mmeona hapa. Ile ODM ingine imewekwa kwa mfuko na William Ruto. Wanafanya mikutano ndani ya hema, wanachukua vijana wanavalisha kofia ya ODM, wanasema delegates. Sisi tumeamua na safari imeanza leo hapa Busia kwamba tumejitokeza kulinda chama cha ODM. Hatutakubali kamwe kuona Bwana Ruto ananyakua chama cha ODM kupitia mlango wa nyuma. Wangapi wanapinga hii mambo ya Ruto? Hebu nione mkono kila mahali. Bwana Oburu akisema kwamba ati sisi ODM hatuwezi tukatoa rais, hatuwezi tukatoa deputy president. Mimi nataka kuwauliza leo, huyu Sifuna si ametosha? Ngoja. Huyu Babu si ametosha? Haya, hao. Nataka kuona mpaka huko. Ruto! Ruto! Ruto!
The people of Busia have said that for you to have any discussions with the ODM, first you must pay for the people you killed. Number two, they are also saying that before you can discuss with ODM, tell them what you did with Mumias and Nzoia Sugar. Your Excellency, they are also saying a government that cannot take care of its most vulnerable people has no business being in office. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka Kisii.
Hakulea watu waoga. Na baba alikuwa anatuambia kila siku, Sifuna, chunga maslahi ya mwananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Mimi siwezi kunyamaza kama Sifuna wakati ambapo wazazi kwa saa hii wanang'ang'ana kupeleka watoto wao wa grade 10 kwa shule, wanaambiwa uniform walipe mpaka sijui shilingi 20,000. Alafu serikali ambayo haijui kitu inafanya wanatuambia tupeleke watoto hata bila uniform shule, badala wahakikishe kwamba bei ya uniform inashuka chini. Pesa ya capitation imeshinda kulipa. Wale wa headmasters wa shule wanang'ang'ana na watoto wetu, hakuna pesa. Wanakataa kulipa hata private universities pesa ya capitation. Wanasema Sifuna anyamaze ama nitafurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Haya, Busia, DJ tulia tu. Mwisho, mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature mbili peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupee ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Oburu amesaini? Ataheshimu ile Oburu amesaini? Kwa hivyo sisi ni wale tunasema ya kwamba chama cha ODM kinatembea na watu ambao wana maadili ambayo inafanana na sisi. Hakuna siku baba angepiga kanisa tear gas bwana, haiwezekani. Haiwezekani. Nyinyi vile mnajua Raila, Raila anaweza piga kanisa tear gas? Raila anaweza ibia wananchi pesa? Raila anaweza ua vijana wetu? Alafu wanatuambia tuingie kwa mkataba na watu ambao hatufanani kisura wala kisera. Hiyo mnasema nini? Mumekataa, si ndio?
Bas, sasa si umeliona lile vibe la baba na mikutano ambazo baba alikuwa anafanya zamani? Mmeziona hizo eh? So hizo videos nilitaka kabisa nizicheze, ndo yani hata wakati mimi nazungumzia baadhi ya vitu ambavyo mimi niliona kwenye mkutano, isiwe bana Double J unaongea kitu ambacho haki evidence muhimu sana. Lazima ningeweka hapa ili twende vizuri kabisa mtazamaji wangu. So wale ambao wanapinga shauri zenu, nimeona kina Mbadi wanasema wameanza kushtuka shtuka hapa, wanasema sasa baada ya baba kutoka hawa vijana watakuja kutusumbua sana, so what we do, tuwafukuze. So mi sijui watafukuzwa vipi. Unajua mi nangojea tu, like that's what I'm waiting for. Like nataka kuona watafukuzwa vipi akina Babu, akina Sifuna. Nimeona Mbadi anasema afukuzwe huyo Sifuna, ndo anafanya kazi inakuwa ngumu hapa, afukuzwe. Eti kuna watu lazima wafukuzwe ili sijui mambo iende vizuri. Yaani hebu sikiliza kwanza statement ya Mbadi kuhusu Team Busia.
No one will break ODM. No one will, so long as we are still there, no one will break ODM. If you don't want to work with the mainstream party, then you exit. In fact, one mistake, kapok awacho Dholuo, one mistake, viongozi wa ODM, one mistake you are making is to imagine that ODM will remain intact after the death of Raila. Some people must leave. Some people must leave. Let me tell you the truth. This is now real hard politics. Some people must leave. If you still want to keep people whose agenda is different, watasumbua nyinyi.
Before you reach election, you will have three ODMs. When Ababu Namwamba was becoming problematic, I told my former party leader, the late Raila, to allow me deal with him. I'm the one who dealt with Ababu until he left. And he left us in peace. If you want ODM to survive, get rid of a rogue SG. Get rid of him. There are so many Kenyans who can be Secretary General of the party. Let me tell you, and I'd seen all this. One thing you need to give, to credit me for and thank me for is that I removed all the instruments. The power of holding all the instruments I removed from the Secretary General. That is how we created the trustees. Trustees used not to be there in ODM. We created trustees to take care of all our equipment, all our assets, all our documents, yote.
Sasa hata hapo ukimuuliza Mbadi unamtoa kwa sababu gani huo mtu, anajibu gani? Like wanafanyaje kazi inakuwa ngumu kwa chama? Like makosa yao ni gani Mbadi? Tueleze. Unajua ukituambia wafukuzwe, si kazi inakuwa ngumu. Tuambie shida yao ni gani yani? Wao kwani wanakwamisha vitu kwa njia ipi? Surely. You know, akina Mbadi sometimes wanaweza wakawa na mchezo mchezo sana. Eti kwa sababu sasa ulishapata nafasi Mbadi. Si tu, wewe tuambie. Unajua sasa maybe unaweza ukatuelezea tukaelewa. Lakini si wanachokifanya si ndo baba amekuwa akifanya hapa au na nyinyi hamkuwa mnafurahia baba anavyofanya? Unajua sasa hawa watu sometimes wananishangaza. Maybe hata kumbe hamkuwa mnafurahia baba alivyokuwa anafanya. Baba alikuwa anajua tu maandamano, kuna muda tu ikifika lazima maandamano ipigwe. Kuna muda tu ilikuwa inafika lazima tu serikali iambiwe ukweli. Kuna muda tu yani baba alikuwa anaamua mimi hapa sasa ODM lazima tuwe na presidential candidate na ni mimi. Like ni nini makosa ya kina Sifuna? Mimi sijai ni nini yani, Mbadi atuambie before wafukuze, watuelezee. Very simple. Haya, ametoa mfano wa Ababu Namwamba. Kwani Ababu Namwamba alikuwa anafanya makosa gani? Alikuwa anataka kufanya makosa gani? Si ndio makosa ambayo nyinyi sasa mnafanya. Wachana na akina Babu, akina Sifuna, akina Onyonka. Otsotsi wachana nao wale. Nyinyi akina Mbadi mnachofanya sasa hivi ndo Ababu alikuwa anafanya kipindi kile. Na nyinyi mkafukuza Ababu. So nyinyi sasa mnataka kufukuza kina Sifuna kwa sababu ya kufanya alichokuwa anafanya Ababu, afu tena mnakuja mnajigamba mlivyotoa Ababu. Hata mnaelewa ambacho mnasema? Like hata mnajisikia? Eh? Mnajisikia hapo, mnajisikia au ndo nyinyi hamtaki eti ile main group ya ODM ile kama mtu hataki kufanya nao kazi atoke. Oh, so mtalazimisha watu kufanya nyie mnavyotaka, si ndio? Afu nyie wenyewe mnataka kubenefit. Sasa watu wasiongee, watu wabaki tu sisi hatuongei. Come on Mbadi. Come on. Wewe kwa serikali unaji. Wewe kwanza ulisema hata ukifukuzwa kazi bado utakula. Ni nini sasa unakuwa na wasiwasi? ODM tunaijua. Na ODM kitu ambacho kinatakikana ndo wanachokifanya kina Sifuna pale. Now what's wrong with you? Sometimes viongozi wanaweza wakakushangaza sana. Now mkutano wa Busia, mi naomba Mungu iendelee hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu awate, whether Uhuru ana sponsor ama sijui nani. There is nothing wrong Uhuru kusponsor kinachoendelea ODM. Wao si wanakuwa sponsored na Ruto? Wao juzi tu Sifuna anasema kwa TV kwamba mimi hata sijui anatoa wapi pesa. Mimi mwenyewe si niko hapa SG mwenyewe wa chama. Mimi sijaona kama tunatoa pesa. Pesa ya mwisho tulitumia ilikuwa ni ya Mombasa. Pesa ya mwisho ilitumika ilikuwa ni ya Mombasa. Hii yao wanatoa wapi? Yaani nyinyi Ruto akisponsor ODM, Ruto akisponsor ODM ni tick. Uhuru akisponsor ODM ni mbaya. Acheni unafiki. Hatu kuna vitu vingine hatuwezi tukakubali hivyo kirahisi kirahisi, hawa watu wanavyofikiria. So kabla sijaendelea mtazamaji wangu, na kukumbusha tu wewe ambaye bado hauja subscribe, kindly do that. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. So tuko hapa tu bado kwa Busia.
team One Term ODM branch. Unajua hii ODM siku hizi na mabranches. Sasa of course kuna serious panic kwa mtu ambaye anaulizia sasa wanachokifanya or walichokifanya. You can imagine hiyo ni day one tu, then bado hata hawajafanya za sehemu zingine. So hapo itakuwaje kama watakuwa wanaendeleza? Sa sikilizeni kwa makini kabisa. Right now as we are speaking, kuna hiyo serious panic. And you know when we talk about serious panic, team One Term ODM branch, eh? Sasa hivi lazima wakutane tena, lazima wakutane na wajue sasa tukitoka Busia tunaenda wapi, tukitoka wapi tunaenda wapi, hivyo hivyo. Hiyo ni kitu cha kwanza, lazima wa maintain, yani ndio iwe successful kabisa hii safari ambayo wameanza, lazima wakae chini tena wapange vizuri, and maybe labda hata washakaa washapanga, wanajua the reason why walianza na Busia. So hii serious panic ni hii team two term, do you know, inafanya Ruto mwenyewe anakuwa hayuko sure. Umeelewa? Like Ruto hayuko sure kabisa, ni wape nini hawa watu? What about wasiponiletea kitu ambacho nafikiria? Kwa sababu ODM kama chama waga numbers zipo, umeelewa? Lakini hizi numbers this time round, hata Ruto, hata wenyewe wana ODM, they are not sure, especially the two term group, they are not sure numbers ambazo wanaweza wakapeleka ni ngapi. Unajua wao ndo walianza mchezo, eh? Wao ndo wamefanya mamikutano hapa na pale, moja mbili tatu, and at the end of the day wakawa wanajisikia kwamba wale hawawezi sijui nini. Haya ndo hiyo wamewasha, imelipuka, imekuwa kubwa, umenipata? So hata wao wenyewe they are not sure na ambacho watampa William Ruto. Then Ruto at the same time is not sure kama hawa watu wataleta zile numbers ambazo ODM wanatakiwa kuleta. And you know, hii hapa ndo itafanya hata zile nafasi za juu wasizipate, kwa sababu chama ni numbers, na I'm not talking about numbers eti ya viongozi, numbers za viongozi ama sio wangapi wako kwa chama ama I'm talking about watu wanavoi reception ambao wanapokea, watu wanawakubali kwa kiasi gani. Umenielewa? Kama ni kwa kiasi kikubwa watapata viti vya juu, kama ni kiasi kidogo then bado itakuwa ni stress kubwa. Umenielewa mtazamaji wangu? So itakuwa ni stress kubwa sana. Then kitu cha pili ambacho pia naweza nikasema hapa ni kuna aibu lazima wanaona. Hii ODM branch hii two term. Kuna kiaibu fulani kwa sababu walivyojitokeza they were like, hey, ODM Linda ground nini, sisi hatutishwi, sisi hatuambiwi, sisi ndo tunajua itakavyokuwa. Okay, sawa. Ikiumana itakuwaje? Sasa kama ile timu nyingine itakuja kufaulu, nyinyi si mnataka kuwafukuza? Tuseme wameenda wao wenyewe wamefaulu, nini nyie mtakuja mtafanya, mtajificha wapi? Watajificha wapi? Mimi ndio kitu ambacho najiuliza hapa. So kuna kiaibu fulani team Broadbase lazima wakuwe nayo. Then kitu cha tatu, hii nayo wanatakiwa kutarajia, and Rigathi amekuwa akiipitia kwa muda fulani sasa. Lazima wapangiwe, lazima wapangiwe si goons. Niliona hata hiyo rally ya Busia, mi nilikuwa nishapata taarifa mapema kwamba kuna watu tayari wameshapangwa kwenda kufanya nini, kwenda kuvuruga ile event, lakini ikakuwa ngumu. Walifaa wapigwe mawe huko, walifaa wazuiliwe na goons tu ambao walikuwa wamepangwa, na niliona hiyo tabia pale Ugunja, kwa sababu walianza, walitoka Siaya, hawakufanya chochote Siaya, walikuja pale Ugunja wakawa wanaongea, and kuna vijana ambao walipangwa pale, na nikasema hawa ni wa Opiyo Wandayi, kwa sababu yule mbunge ni wa Opiyo Wandayi, ndo Wandayi ni miongoni mwa watu ambao waga wanatoa pesa sana kwa vijana pale mtaani. So it was obvious kwamba kulikuwa na vijana ambao walipanga au walipangwa, not even kupanga, walipangwa kwa ajili ya kuvuruga ile nani, ile rally. Kulikuwa na hiyo video and there are people ambao walikuwa na feel ni kama ama hawapendwi. No, there is nothing like kama hawapendwi. You know what happened ni walipangiwa tu watu wa kwenda kuwapiga. So hata Busia ilitaka kwenda hivyo, lakini sasa Ile crowd ilivyokuwa kubwa, utapanga watu 10,000? Huwezi. Utapanga tu watu maybe 20, 25, maybe 30. But again, kama watu wamejitokeza 10,000, utawapangia nini? So watapigwa wawe bure. So I think numbers pia zilisaidia team Sifuna, team Babu kuhakikisha kwamba wanadhibiti hawa goons ambao mara nyingi wanapangwa. Lakini another thing, hii group kuipiga itakuwa ngumu, na this one should go to ODM two-term branch and also William Samoei Ruto, kwa sababu Ruto ana narrative moja, na hii narrative waga anapigwa nayo Rigathi Gachagua kwa sababu ana akina Kalonzo. So sawa, hiyo weka kando, tuna team Sifuna, umepata, eh? So ni narrative gani atatumia kupiga kwa huko kwa kina Sifuna? Itakuwa ni stress, so lazima abadilishe hiyo narrative. Hii ya wakabila hii isha expire. So ODM nao unajua nani, one term branch, ODM one term branch nao wana narratives za kutosha, kwa sababu Ruto ana maovu kama yote ambayo watu wana, at the end of the day ni kuimba tu, and wakiimba ni hivyo. So I don't think kama kuna issue kubwa, lakini hii opposition mimi I'm telling you for sure, yani hawa wakikuja kushikana vizuri na wapige vizuri, like they have good speakers, someone like Rigathi Gachagua, Babu, Sifuna wanaongea vizuri. Then huyu jamaa wa Coast sijamsahau, Moha Jicho Pevu, ule mbunge wa Nyali. Ah, hii kesi itakuwa imeisha vizuri sana. Wacha Ruto anasemaga sio wa kabila, hiyo ita expire, people will get used to that. Hiyo itakuja ku expire tu hapa mbele, simsubiri muone. Yeah, so Ruto madhaifu yake itasaidia opposition kusukuma ni muuaji ni nini, sijui mnajua namna vitu vilivyo. Then mimi naamini hapo ndo itamletea shida William Samoei Ruto. So yeah, mambo ni kama hayo, tunasubiri kuona tena next week kama wataenda sehemu. Unajua sasa opposition hawezi kufanya rally kama za serikali. Unajua serikali wanaweza kufanya Monday to Monday kwa sababu they have money at the end of the day, vitu vina flow tu, pesa tu inatolewa za umma ndo hizo zinatumika hapo. So tunasubiri, tunawapa pia muda. Number one, tunataka kuona wanashikana vizuri, wanaisukuma vizuri hii, wananchi watetewe, and that's ODM. And by the way, kwa wafuasi wale wa ndani kabisa wa ODM, hebu mwashukuru wakina Babu, wakina Sifuna, wamelinda, yani hawa ndo wanalinda chama sasa. Like ukiulizwa hapo nani sasa hivi anailinda chama na anataka kuona chama inakuwa vizuri, niamini ninapokuambia akina Sifuna wanafanya the right thing. Najua baba hata anafurahia. Baba anaweza akawa anafurahia hata kama ndo hivyo hayupo, kitu ambacho angefurahia kwanza, angekuwa maybe ameenda retire, yuko nyumbani anapumzika, angependa kitu ambacho kinafanyika kwa kina Sifuna, Babu, Onyonka, Osotsi na wale wengine. So mambo ni kama hayo, and niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. And kikubwa zaidi, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.